Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ameitenga pia. Kwa wale mnaomtazama kwa mara ya kwanza, naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ni askofu wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Na kama unanitazama kwa mara ya kwanza, mimi sio mgeni katika vyombo vya habari. Nimeongea katika media zaidi ya 30, na mimi ni mshauri wa mambo ya kiroho. Na siku ya leo nataka tuzungumzie jambo hili, ni kwa nini vijana walienda kuchoma police station. Kwa sababu jambo la kwanza tunapoangalia kwamba bila sema ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. So katika ulimi wako kuna mambo unaweza yazungumzia na yakuletee shida katika maisha yako, ama yaharibu maisha yako totally. Sababu watu wengi unakuta kwamba wameweka vifungo, wamejiwekea vifungo kupitia kwa ndimi zao. Unaweza kuta nitaangulia na hili jambo la kwamba unakuta Waziri Murkomen kuna jambo alisema hivi na ulimi wake kwamba kijana yeyote atakayepita karibu na police station apigwe risasi. Hayo ni maneno ya ulimi wake, na yale maneno hayakuchukuliwa rahisi sana na vijana ambao wako saizi. Waliona kwamba huyu mtu nia yake ni ya kutuangamiza. Na vile ninapozungumzia habari ya kizazi cha sasa, unapozungumzia katika Biblia habari ya kizazi cha sasa, kizazi cha sasa si kile kizazi ambayo unakuta kwamba hao ni wale ambao watanyenyekea. Hao si wale ambao utazungumza na wanyamaze. Ukizungumza watareact. Mahali umekosea wanakuambia direct, blank to the point kwamba umekosea, umeenda vibaya, na wana react. Na unakuta kwamba ni watoto wamezaliwa wakiwa na akili nyingi sana, teknolojia imekuja na akili yao inakimbia mbio sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, wanapoona kuna hatari huwa wana react mbele kabla ya hatari ifike. Lakini nyakati zetu kwamba mambo yalikuwa yanatokezea, lakini sisi tunanyamaza. Lakini hawa vijana hawawezi nyamaza kama hawa vijana wako tayari kuzungumza kwa lolote ambalo limetokezea na wana react. So unakuta kwamba Murkomen alipozungumza na akasema ya kwamba kijana atakayepita katika police station na apigwe risasi, yale maneno hayakwenda sambamba, hayakwenda vizuri na hawa watoto wetu wanaoitwa Gen Z. So imekuwa ni kama sasa yeye ameweka uadui kati ya vijana na serikali na polisi. So unakuta sasa Murkomen ameweka sasa uadui kati ya polisi na vijana. Vijana wanapoona polisi wanaona adui, wanapoona police station wanaona adui. Sio vile ambapo raia walikuwa wanaishi na amani na polisi. So Murkomen kulingana na maneno ya ulimi wake ameweka uadui kati ya polisi na raia, na ni jambo ambalo si nzuri. So yale ni maneno ya Murkomen mwenyewe aliyanena. So naangalia madhara yake ni yapi? Madhara ya ulimi wake ni yapi? Ni haya sasa unayoyaona sasa, ameweka uadui kati ya vijana na polisi. So vijana wanapoona polisi wanaona adui mkubwa, na wanapoona anaposema vile wanakumbuka vile Albert alipochukuliwa katika police station na akapoteza maisha yake. So hasira yao yote wakaelekezea ile police station ambayo iliyotangulia kumshika Albert. Na ghadhabu yao yote ikaishia mahali pale. Na walipoenda mahali pale, walienda sana sana, kilichowachochea waende ni baada ya Murkomen kusema kwamba vijana wakikaribia police station waweze kuuawa. So wakaenda kwa wingi sana, maelfu na maelfu, wakasema wacha twende tuone askari wakituua. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya ule utu ulio ndani ya wale askari kwenye kile kipofu, kile kituo, hawakutaka kumwagikaji wa damu, waliondoka mahali pale na wakaacha vijana wakamwaga hasira yao mahali pale. So nataka kuzungumzia kuhusu habari ya umwagikaji wa damu. Unapoangalia katika Biblia, kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia ni laana.
Unapoangalia katika Kumbukumbu la Torati 27:25, ni hatia kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia, ni laana. Na unakuta kwamba unapomwaga damu ya mtu asiyekuwa na laana na hatia, huwa ni laana, inaleta laana katika nchi. Nchi ya Kenya unakuta kwamba umwagikaji wa damu ya watu wasiokuwa na hatia imeleta laana kubwa katika nchi hii ya Kenya. Maana unapoangalia hata Habeli na ndugu yake Kaini, Kaini alipomwaga damu ya mtu ambaye hana hatia, ile damu ilizungumza, na hiyo damu ilipolilia na katirika ilizungumza. So unakuta kwamba hii damu ya watu ambao hawana hatia, hii damu sasa imeanza kuzungumza. Hii damu imeanza kuzungumza. Na ole wake yule ambaye amenyosha mkono wake na kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Maana usipokimwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia, ina maana kwamba ile laana itakufuata wewe na uzao wako. Ile laana inakufuata wewe na uzao wako na generation yako, yani wewe na watoto wako na wajukuu na vitukuu na generation yako yote, ile itakuwa chini ya laana. So unaweza angalia sasa ni watu wangapi wanaishi chini ya laana kwa sababu ya kumwaga damu. Kuna watu wengi unakuta kwamba hata babu yako alikuwa mtu wa kumwaga damu. Katika baba ya babu yako, ukoo wenu wote, ukoo wenu yani aliyetangulia, mikono yake ilikuwa ya kumwaga damu. So kama mikono ilikuwa ya kumwaga damu, unakuta kuna watu wanaishi chini ya laana. Kuna watu wanasemanga, oh, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikufa msalabani na akasema yote yamekwisha. Ndiyo, Yesu alimwaga damu msalabani na akasema yote yamekwisha. Na kusema yamekwisha yote msalabani, ilimaanisha kwamba yale mateso ambayo ulikuwa unateseka katika dhambi, unapomkubali Yesu Kristo, yale mateso yanafika kikomo, yani wewe unakuwa kiumbe kipya. Lakini haijamaanisha kwamba ati kwa sababu Yesu alimwaga damu msalabani, oh, sasa mimi damu nini ya ukoo ama ile laana ya ukoo haitanifuata. Jambo la kwanza, sikiza hivi, nataka niambie watu. Saa hizi ukimpiga baba yako, umpige mama yako, haijalishi kwamba ama wewe ulipiga mama yako ama watoto umpige mama yako, hata kama ni baba yako alipiga mama yake. Kusema wewe umeokoka si kumaanisha kwamba umejitenganisha na vile vifungo. Hapana. Unahitaji kuchukua hatua ya kiroho. Jenga madhabahu strong ya kukupigania. Jenga madhabahu ambayo yatanena kinyume na yale madhabahu ambayo yalikuwa yameinuka kinyume na maisha yenu. Ndio utajikuta hivi kuna watu wameokoka, lakini akifanya kitu katika maisha yake, akianzisha kitu katika maisha yake haifaulu. Wanasema Yesu alimwaga damu msalabani na akasema yote yamekwisha. Kuna watu wameokoka na hawaolewi, ni kwa nini? Kuna mtu ameokoka na haolewi? Kuna mtu ameokoka na hata akiingia katika ndoa atatoka tu, lakini ameokoka na anaongea katika tongues. Na hata kuimba anaimba vizuri sana, lakini mambo anayopitia, maisha anayopitia ni maisha magumu sana. Kuna mtu ameokoka lakini hata akifanya kazi, akiandikwa mahali tu kazi hivi, anafutwa na anaondoka. Kuna watu ndio wako na revelation yao tofauti, lakini mimi nami Mungu amenipa revelation tofauti. Na kwamba kuna watu wanapitiaga mambo ambao wazazi walipitia. Na ni kwa nini unapitia mambo ambayo wazazi walipitia na wewe umeokoka? Unasema damu ya Yesu msalabani ilimaliza yote, lakini unakuta kwamba mambo ambayo babu yenu walipitia ndio baba yenu walipitia, na wote walikuwa wameokoka. Unakuta mambo ambayo baba yako alipitia ndio yale unapitia. Ha? Kama wewe ni mwanamke, unakuta mama yako kama alikuwa single mother, alipitia yale, kuna mambo alipitia katika maisha yake. Alikuwa single mother, na wewe pia umekuwa single, watoto wote ni single mother, na mnasema mmeokoka, mnasema damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani. Kuna vifungo vingine inabidi wewe uchukue hatua ya kiroho, na zile vifungo ujifunguanishe nazo, si kubaki tu pale kusema mdomo damu ya Yesu inatosha.
Kuna ile hatua ambayo unachukua ya kujifunguanisha na vile vifungo katika jina la Yesu. Unasema sitaishi maisha ambaye baba yangu aliishi, na unajenga madhabahu ya kukupigania. Mtu anaitwa Gideon. Gideon alikuwa ni wa kabila la Israeli, na katika kabila la Israeli Gideon huyu alikuwa ni wa kabila la watu wa Mungu, watu waliobarikiwa, watu ambao wokovu uko juu yao. Lakini Gideon alikuwa anapitia mambo ambayo ni magumu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba ilibidi Gideoni aende abomoe madhabahu ya kwao. Kuna watu wanasemanga tu, oh pastor, watu wengi wanahubiri madhabahu, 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 madhabahu. Ndiyo, madhabahu yapo, madhabahu yapo, lakini kabla uvunje madhabahu, jambo la kwanza lazima umpokee Yesu Kristo. Hawezi vunja madhabahu kama hujampokea Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia kwamba. Ndio kuna watu wanafundisha tu habari ya madhabahu, madhabahu, lakini hawafundishi habari ya kwenda mbinguni. Hapo pia ni hatia. Jambo la kwanza, mtu acha afunguke macho ya kiroho kwanza, ampokee Yesu Kristo, maana Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Unapompokea Yesu Kristo, basi kuna mambo unaangalia wazazi waliyepitia, haya mambo mimi sitayapitia. Kuna mambo ambayo ukoo wenu unapitia na unasema mimi nami sitaki kuyapitia. So lazima na wewe ujenge madhabahu ya kukupigania, madhabahu strong ya kukupigania. Madhabahu unajua yananena, madhabahu yanazungumza. Kwa hivyo unapozungumza hapa hivi, kuna laana ambayo inatokana na kumwaga damu. So unapokuta kwamba Murkomen wakati anapozungumza habari ya askari wamwage damu, ni laana, anataka askari wote laana ingie ndani ya askari. Na askari unapoua, Biblia inasema usiue. Kwa hivyo unapoua damu ya mtu ambaye hana hatia, hiyo damu itakuinda wewe na uzao wako na watoto wako. Na ndio unakutanga askari wengi hata akitoka kazini aende retire, utakuta yule mtu maisha yake yanakuwa hana chochote, haina chochote, miaka yote ambayo alifanya kwa askari yote inakuwa inamwagika hivyo bure, kwa sababu alimwaga damu ya wasio na hatia. Hata hawa askari ni wanadamu. Unapowaingiza katika shida ya kumwaga damu ya wasiokuwa na hatia, ni shida unawaletea hao na uzao wake. Unaletea huyo askari shida na uzao wake na watoto wake na uzao wake wote wataishi katika laana. Ndiyo yeye ameandikwa, na hata kama ameandikwa, ameandikwa afanye ile kazi ambayo ameandikiwa. Hajaandikwa kumwaga damu ya watu ambao wasio na hatia. Inapofika ni wakati wa vita, huyo anayepigana naye ni adui. Kuna tofauti ya kupigana na adui na kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Kuna mambo mawili ambayo sasa watu wanafaa wajue, na nataka niwafundishe leo, na hata kama kuna askari anayenisikiza mahali hapa leo, na nanena na wewe siku ya leo, kuna tofauti ya kupigana na adui na kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Msikimbie kwenda kumwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia. Kwa sababu unapokimbia kumwaga damu ya watu wasiokuwa na hatia, hiyo damu itakuinda wewe na uzao wako. Kama wale maaskari ambao wanapiga wale vijana tu marisasi innocently. Mtu anauza mask, alafu wewe unatoa trigger, unampiga risasi, yule mtu anakufa. Wewe unamwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Unapomwaga damu isiyo na hatia, basi laana lazima iwe juu yako, na itakuwa juu yako na uzao wako na watoto wako na generation yako to come. Haijalishi wewe utaokoka, useme mimi nimeokoka, lakini hiyo damu itakuinda wewe na uzao wako. So kuna watu ambao mikono yao imemwaga damu. Kuna watu ambao mikono yao imemwaga damu, na kupitia kwa kumwaga damu unakuta kwamba maisha yao haiko vizuri, haiendi vizuri hata kidogo. Maisha yao imeharibika. So wewe uko mahali pale ndio unafanya kazi kwa command aliyekupatia, lakini anaye command, akicommand usiue, usiue, kwa sababu umekomandiwa. Biblia inasema usiue. Usiue, do not kill. Na hivyo hivyo tulikuwa tumesoma katika Deuteronomy 27 verse 25. Amelaaniwa mtu yule anayekimbia kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. So tunaangalia hawa vijana ambao wako saizi, Ama wa vijana ambao waliomwaga damu, damu yao inalia saizi. Na wakati damu ya mtu mwenye hatia inapolia, Mungu ndiye anamlipishia. Na Mungu anapomlipishia atakulipishia na njia yoyote. Atakulipishia na njia yoyote. So saizi unapokuta sasa police station zinachomwa na askari wengi sasa hawatakuwa na amani, hawatakuwa na usalama na watu. Kwa sababu sasa kuna kitu ambacho sasa kimeweka mipaka katikati ya raia na askari. Mtu kama Murkomen anafaa aende mbele za Mungu, aombe Mungu msamaha na atafute ukombozi, kwa sababu mikono yake saizi imejaa damu za watu. Damu za watu zinalia katika mikono yake. So unaweza kuona ni damu, ni laana gani ambayo Murkomen anapitia kwa saizi. Laana, Murkomen anapitia laana kubwa sana ya damu ya watu damu ya watu ambao imemwagika bila hatia. Na hata kama anasema ni amri kutoka above, yule pia ambaye yuko above yake, Kama ni mtu ambaye mikono yake imejaa damu, basi jambo la kwanza hiyo damu Murkomen hawezi sema kwamba mimi nitamwaga damu kwa sababu nimeambiwa nimwage damu. Hauwezi mwaga damu kwa sababu umeambiwa mwaga damu. Biblia inasema kila goti litapiga, Na kila ulimi utakiri mbele za Bwana. So hawa vijana wanaoona hii generation ya sasa wako na hasira, wako na uchungu mwingi sana wanapoona damu ya wenzao inamwagika na vile maisha yalivyo magumu, wanaona hakuna kazi, serikali haiwashughulikii, serikali inashughulikia maslahi ya watu ambao ni wazee peke yake. Watu ambao wameretire na kuretire ndio wanapatiwa ajira. Watu ambao ni mabillionaires and billionaires, imekuwa kwamba sasa ni serikali ya billionaires to billionaires. Hawa vijana hawa hakuna mtu anashughulika, so wanajiuliza tusipojipigania sasa kesho yetu itakuwa namna gani? Kesho yetu itakuwa namna gani? So vijana wana uchungu mwingi sana. So kama uko hapo unanisikiliza, unaweza kuwa pengine unapitia katika hali ambayo ama uko katika ukoo wa watu waliomwaga damu, na wakati mwingine hata hujielewi, lakini unatazama mambo unayoyapitia, hayo mambo yanayopitia. Kwa nini haya mambo nikijaribu hiki hakiwezi faulu? Kama ni mama hukuolewa, watoto wako hawaolewi. Kama ni baba wewe, ulijaribu kuacha pombe ikakushinda, watoto wako pia wamefuata pombe. So unakuta katika ukoo ni nini kilichotendeka. Nafikiri kuna swali utaniuliza tunakiendelea.
He, mchungaji, umeguzia kuhusu damu ya ukoo, altars, eh? Generational altars. Tukiangazia kifo cha mwenda zake Albert Ojwang, tumeona kwamba aliweza kuuliwa. Labda unajaribu kumaanisha kwamba kuna yale madhabahu ya vifo pia katika familia yake, ndiposa the same thing iliweza kuhappen, ama labda unaweza tufafanulia kidogo tukifika katika hiyo sekta.
Sasa jambo la kwanza, unapoangalia ukoo wa kina Ojwang, utakuta Ojwang ndiye alikuwa mtoto wake pekee katika familia. Ni nini utauliza, kwani baba yake hakuwa na mbegu ama nini ilifanyika? Lakini unakuta alikuwa peke yake katika ufalme, katika hiyo familia. Alafu unakuta tena baba yake mzaliwa anasemekana yeye pia ni wa pekee wapi? Katika
Wamezaliwa wawili.
Ndio wamezaliwa wawili katika familia, wamezaliwa wawili, naye Ojwang amezaliwa mmoja.
Peke yake.
Kwa hivyo hiyo dawa hiyo familia sio kuongezeka, inaongezeka, inaenda ikiwa na minus. Umeelewa? Badala ya plus kuongezeka, wanaenda wakipungua. Kwa sababu unaona kama wamezaliwa wawili, alafu yeye amekuja amezaa mmoja. Sasa Ojwang naye alikuwa mmoja katika familia, na unakuta sasa huyo ni mtu wa pekee, mtu wa pekee. Sasa unakuta kwamba kama ni mtu wa pekee na kuzaliwa kwake, amezaliwa katika familia ambayo si ya kuongezeka. Umeelewa? Amezaliwa katika familia ambayo si ya kuongezeka. Na kama si familia ya kuongezeka, ina maana kwamba kuna tatizo. Kuna tatizo, kwa nini hawaongezeki? Na unakuta sana unapoangalia watu wa zama, familia nyingi za zama hazikuwa zinafanya kitu kinaitwa family planning. Huko zamani kule, huko nyuma, wengi wako wanafanya Family planning. Lakini unakuta kwamba huyu kwa nini alikuwa wa pekee? Hata ukimuuliza baba yake swali hatauliza, hatajibu. Labda unakuta katika familia labda kuna watoto wengine alijaribu kuzaliwa lakini hawakufanya nini? Hawakusurvive. Ama baada ya Ojwang kuna mwingine alijaribu kuzaliwa lakini haikufanya nini? Haikuwezekana. So unakuta kuna katika ile familia unakuta labda kuna laana fulani, kuna madhabahu fulani ambayo inaleta limitation. So unakuta kwamba kuna madhabahu ya limitation. Limitation ni kutoongezeka. Na unakuta kwamba kama hamuongezeki, ni kupungua. Na kitu kinapoanza kupungua inamaanisha kwamba kitafika mahali na kiishe, kwa sababu hakuna kuongezeka. So one thing, kama hauongezeki na unapungua, ina maana kwamba unaweza fika kikomo chako. Sababu huwezi ongezeka, ni kupungua. Na unapoendelea, kama ni maji umeweka kwenye moto, yale maji umeweka yakachemka, yanaanza kupungua. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yakiendelea hivyo yatapungua yaishe. Kwa sababu hakuna tumaini la kuongezeka, tumaini la kufanya nini? La kupungua. Halafu tunapoangalia kama Ojwang. Ojwang ametoka katika familia ya kupungua, sio kuongezeka. Halafu mwenyewe ana nyota kubwa. Ana nyota kubwa inayong'aa. So kama ana nyota kubwa inayong'aa, na unakuta kwamba yale madhabahu ya kwao si kuongezeka, si ya kuongezeka, ni ya kupungua. Unafikiria katika yale madhabahu ya kwao yanayozungumza habari ya kupungua, yataruhusu ile nyota izidi kuangaza? Hayataruhusu, yatazima ile nyota. Kwa sababu kwao kama kwao inamaanisha kwamba hakuna kuongezeka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba pia kama watu hawaongezeki, wanapungua. Sasa mwangaza ule unapoingia katika ile familia, basi nini? Utawasumbua. Na ule mwangaza unapoanza kuwasumbua, inamaanisha sasa watajaribu jinsi ya kuzima ule mwangaza. Hawajazoea mwangaza mwingi. Wamezoea giza. So mwangaza unapoingia katika familia ya wale watu ambao wamezoea kuishi katika giza, inamaanisha ule mwangaza utawasumbua. Na kwa sababu hawana macho ya roho, wajue kwamba huu mwangaza umeingia hapa hivi, umeingia hapa ili utuangazie. Na wanapojua mwangaza umeingia mahali pale utuangazie, watajaribu sana ule mwangaza usifanye nini? Usipate kuzima. Vile mwangaza utazidi kuongezeka katika ile, utazidi kuwaka katika ile familia. Lakini sasa kama hawajajua umuhimu wa mwangaza, Hawajajua umuhimu wa mwangaza, hawajazoea mwangaza. Kama jambo la kwanza, kuna mtu unaweza mpelekea stima. Unaweza mpelekea stima akiwa ushago. Na amezoea nini? Amezoea kale kakoroboi kama mwangaza kidogo. So unapomwachia stima, hiyo stima ni mingi sana. Hiyo stima, hiyo moto ni mingi sana, zima kwanza, washa taa yakawa, sijazoea mwangaza mingi namna hii. Mpaka labda akae azoee ile, ajue umuhimu ile mwangaza. Kwamba umekuja kufanya kuondoa giza. Kazi ya mwangaza ni kuondoa giza. Na kama mwangaza umekuja kuondoa giza, inamaanisha kwamba mahali pale kila giza lazima lifanye nini? Litoweke. So kama hawakujua maana ya mwangaza kuingia katika ile familia, sasa ile mwangaza hawangeweza kuisustain. Wangeweza kuisustain. Kusustain mwangaza, kuna watu wanauliza sasa, mwangaza, kusustain mwangaza ni utasustain namna gani? Katika familia kama kumezaliwa mtu ambaye ni mwerevu, lazima jambo la kwanza akimbizwe wapi? Kwenye madhabahu. Akimbizwe kwenye madhabahu inamaanisha kwamba yule mtu ambaye ni mwerevu, jambo la kwanza, na werevu umeingia mahali pale, lazima kwanza Mungu awekwe wa kwanza katika ile familia. Mungu anapowekwa wa kwanza katika ile familia, kwa sababu yule mtu ambaye amezaliwa pale mwerevu, inamaanisha kwamba anakaribisha uwerevu katika ile familia, katika hiyo familia ambayo ilikuwa ni wapumbavu. So unakuta kwamba ni vizuri kwamba yule amezaliwa mwerevu pale katikati ya wajinga akimbizwe kwenye madhabahu. Na umwambie Mungu, hapa kumezaliwa mwerevu katika familia ya wajinga. Mungu, huyu mwerevu huyu, ninampeana kwako, ili kupitia kwa uwerevu wengine watakaozaliwa watakuwa werevu.
So inamaanisha kwamba generation waerevu imefanya nini? Imeingia. Na inapoingia mahali pale, lazima mahali pale pabadilike. Nasikia? So na unakuta kwamba kama mtu amezaliwa mwerevu katika familia, inamaanisha pia hali ile familia lazima ibadilike. Lazima ibadilike. Kwa sababu pia akili, kuna msemo unasema akili ni mali. Hakuna mahali unasema upumbavu ni mali. Akili ni mali. Kwa hivyo mwerevu anapozaliwa pale, inamaanisha pia hata utajiri umefanya nini? Umeingia mahali pale. Na wakati Ojwang ameingia mahali pale, Mungu amembariki, amekuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu wa nini?
Wa shule ya upili.
Shule ya upili ama polytechnic?
Shule ya upili.
Shule ya upili. Alikuwa mwalimu wa shule ya upili, shule ya secondary. So inamaanisha kama ameingia pale na ni mwalimu wa shule ya secondary, lazima make sure amebadilisha maisha ya wazazi wake. Make sure wazazi wake wameishi maisha mazuri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye amefanyika tegemeo kwa wazazi wake, na kama amefanyika tegemeo kwa wazazi wake, na katika hiyo generation yao, hawakukuwa na tegemeo lingine. Hawakuwa na tegemeo la kuishi maisha mazuri, hawakuwa na tegemeo la mafanikio, na sasa kumeingia mtoto ambaye ameleta mafanikio. Na hapo kuna madhabahu ya kutoongezeka. Lazima sasa yaanze kuongea, yaanze kureact. Na sasa yakianza kureact, na sasa hapa kuna mtu amezaliwa, na ni mtu ambaye ako na nyota kubwa, ni mtu ambaye ako na future kubwa. Lazima kuwe na madhabahu ya kiungu ya kumpigania. Madhabahu yale ya generation yanapoinuka yanapata kuna madhabahu ya kiungu inanena. Yanapojaribu kumpiga, basi haya ya kiungu naye anasema hapa, vita vyetu si vita vya mwili, ni vita vya kiroho.
Ni vya roho.
So wengine wanapigana kimwili hapa na wengine wanapigana kiroho. So unapokuta kuna vita vya kiroho na vya kimwili, obvious vita vya mtu mwenye anayepigana vita vya kiroho atashinda. So madhabahu ni ya kufanya vita vya kiroho viwe strong. Yale madhabahu pale unapopiga magoti na kuomba Mungu, namwambia Mungu, nakuhitaji unipiganie. Pia kuna madhabahu inaongea kwa niaba yako. Nahitaji mtu awe na ufunuo mkubwa sana kushika ninachoeleza. Watu wa kitambo walijua kujenga madhabahu ya kuwapigania. Isaka anapoenda mlimani, anaenda na ng'ombe walio nono. Haendi mikono bure, aenda na ng'ombe walio nono. Na ninakuta watu wa kitambo walibarikiwa sana. Walijua jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Mtoto anapozaliwa kama ni first born, kunapelekwa ng'ombe aliye mnono kwenye madhabahu, kwa sababu ya mtoto mdogo first born amefanya nini? Amezaliwa. So unakuta siku hizi mtoto hata akizaa mtoto hata apelekwe kwa nyumba kwanza, anaitiwa shangazi ya kuja amonyoe. Shangazi anakuja anamunyoa na kutema mate kwa kichwa, toto utakuwa mtu wa baraka, utakuwa nini? Sasa shangazi huyo ndiye amewekwa nafasi ya Mungu. So badala ya kutangulia Mungu ametangulia miungu.
Miungu.
Shangazi atakuja pale, labda shangazi maisha yake ni ya waganga, na ndiye ametangulia kuja kunyoa huyo mtoto ambaye amezaliwa. Naye na kama wewe uko hapa, wewe ni Mluya, wewe ni Mjaluo, nafikiri unanielewa, ama Mkisii, kwa sababu hao ndio makabila ambao tunapitia sana katika madhabahu ya nini? Tunapigana madhabahu sana. Sana kama mtoto umemzaa, jambo la kwanza kimbiza kwa nyumba ya Mungu. Usitangulie kupeleka shangazi yako ama mama yako aende amonyoe. Wengine unakuta sasa kama ni Waluya, mtoto amezaliwa ama ni Mkisii amezaliwa, kwanza akimbiziwe mama. Akimbiziwe mama, mama ndio wa kwanza, si Mungu wa kwanza, mama ndio wa kwanza. Mama ndio wa kwanza, amshikeshike, amonyoe nini? Mluya kwanza, wale Waluya ambao wako ndani ya mila kwanza, mtoto akizaliwa wa kwanza apelekewe wazazi wamonyoe. Kama umeokoka, mambo ya mila weka kando. Kama umeokoka, umezaa mtoto, peleka yeye kanisani aombewe. Baada ya kuombewa, nywele ikikuwa kubwa, chukua makasi kama mzazi, nyoa. Hapo ninakutaka sasa maisha yenye mama yako aliishi ndio wewe utaishi, ndio huyo mtoto ataishi, kwa sababu sasa hiyo generation altar inazidi, watu wanafanya zinazidi kuwa strong na strong na strong na strong. So watu ambao wanamnanikiza sasa, kama watu ambao wameokoka, watoto wenu wakishazaliwa, wacheni kuwakimbiza kwa mama zenu wakawanyoe. Wacheni kupelekea washangazi waende wakafanya nini, wakanyoe wale watoto.
Huyo mtoto mpeleke kwa madhabahu. Ukishampeleka kwa madhabahu, enda mtolee dhabihu kwenye madhabahu. Ukishampelea dhabihu kwenye madhabahu, basi chukua makasi, nyoa mtoto wako. Kwa sababu yule mama anapomnyoa, yule mama yako anapomnyoa shangazi, ujuange hiyo nywele anapeleka wapi? Ananyoanga, anachukua, anachimbia wapi kwa hiyo shamba? Hiyo nywele. Sio kuchimbia kwa hiyo shamba inamaanisha kwamba huyu atakufia wapi? Hapa. Hataenda mbali, maisha yake tumeazika wapi? Hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na watu Waluhya, Wakisii, Wajaluo, munishike, munielewe vizuri, hata kama kuna Mkamba pale anielewe vizuri. Watoto wakishazaliwa, jambo la kwanza, kimbiza kwa madhabahu. Wacheni kuwapelekea wamama wazazi. Huyo mama mzazi pia ako na madhabahu yake. Kuna mwingine ako na miungu yake. Unampeleka ndio kwanza anaenda kuguzaguza mtoto wako. Alafu shida ingine kubwa unakuta kwamba unazaa mtoto unamuita majina ya waliokufa. Majina ya waliokufa. Baba yako alikufa kitambo na alikuwa mganga. Unazaa mtoto saa hizi unamuita jina ya baba yako aliyekufa. Mungu ni wa walio hai, sio wa waliokufa. Na mimi nasema sana majina haya ya ukoo ni mazuri, lakini sana sana angalia uzito wa lile jina ambalo liko kwa huyu mtoto unayemwita. Kama nao huyu mtoto huyu unamuita sijui nani, unamuita, kuna mwingine anamuitanga sana sana Waluhya wanaitanga watoto wa Anjala. Wa Anjala inamaanisha mtu wa njaa, si ndio? So mtoto maisha yake inakuwa ni maisha ya njaa. So kuna watu wengine naye kama ni Mkamba anaita mtoto sasa, anamuita huyu mtoto anamuita Chalo. Chalo yeye ni mtu ambaye hakutulia, ni mtu wa masafari safari ya kutuzunguka zunguka. Sasa mtoto kwa mtu kama mchungaji nomadic, hana mahali pa kukaa, ni mtu wa kuzunguka zunguka hapa na pale. So unakuta mwingine unaita unazaa mtoto unamuita Kuku Danger. Kuku Danger alikufa na maisha ya wanawake wengi na madhabahu yake. So jina pia ni mzuri. Nazungumza habari ya generation altars. So watu wa Mungu, mkijua jinsi ya kuishi na kujitenga na generation altars, mtu aishi maisha yake, itakuwa vizuri sana. Uishi maisha yako na uishi maisha ambayo Mungu amekusudia uishi, watoto wako waishi maisha ambayo Mungu amekusudia waishi, na waishi wakuwe connected kwenye destiny zao. Na kuwa kwenye destiny zao, mtu anapokuwa connected kwenye destiny yake, jambo la kwanza hata kufa premature death. Premature death linasababisha mambo mengi ya umwagikaji wa damu. Kwa sababu sasa kuna roho hii ya umwagikaji wa damu, ilikuwa roho ya umwagikaji wa damu, unakuta inafuata generation. Huyu alikufa, aligongwa na gari, huyu alikufa, alidungwa na kisu, huyu alipigwa risasi, umwagikaji wa damu. So wazazi, kama unanisikiza hapa, kuna njia moja unaweza kuprotect watoto wako kupitia kwa premature death na kupitiwa na kwa curse za watu waliomwaga damu, mikono iliyomwaga damu kwenye familia zenu, kwenye generation zenu, na watoto waishi maisha yao. Natumai kwamba nimeongea jambo ambalo limesaidia watu wengi.
Labda mtu anaweza jiuliza, sasa hivi mazishi ya mwenda zake Albert inaendelea pale Homa Bay. Labda ni kipi ambacho kingestahili kufanywa labda kabla ya mazishi, maanake sasa yashatokea, labda ili kuvunja yale madhabahu, those altars, nini kipi kingefanywa?
Sasa kile ambacho kingefanywa ni ya kwamba si kuna wajukuu, aliwacha watoto mmoja, ameacha mtoto mmoja, na huyo mtoto amewachwa katika familia.
Mmoja.
Jambo la kwanza, yule mtoto apelekwe kwenye altar, apelekwe kwenye madhabahu. Najua kwamba huyo mzee pia na madhabahu ambayo anayeabudu, apelekwe kwenye madhabahu. Anapopelekwa kwenye madhabahu pale ajenge na Mungu amsaidie kwamba ajenge huyo mtoto madhabahu ya kumpigania. Kama ni kuna altars zote ziweze kuwa broken kupitia kwa hiyo madhabahu, na ikiwezekana aweke jiwe la msingi kwenye yale madhabahu ya kanisa. Weka jiwe la msingi mahali pale. Kuweka jiwe la msingi haimaanishi ya kwamba ati lazima sasa uchukue mawe uende ukujengea mahali pale. Unaweza sema sasa huyu mtoto kwa sababu ya madhabahu naabudu, kuacha ninunue speaker moja kwenye madhabahu haya kwa sababu ya nini? Ya huyu mtoto. Wacha ninunue kiti cha madhabahu pale kwa sababu ya huyu mtoto. Wewe gharimika kitu kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya maisha yake. Huyo mtoto huenda ikawa atakuja kuwa mtoto great sana. Na kwa sababu umegharimika juu yake, umeenda kwenye madhabahu, umeweka jiwe la msingi kwenye yale madhabahu, unakuta kwamba jile jiwe la msingi litamlinda huyu mtoto miaka yake yote. Miaka yote yake yote. Napozungumza, unajua tunasemanga madhabahu, madhabahu, madhabahu. Wachawi wako katika dunia hii, wachawi wako na si mmoja, wako wengi sana.
Na kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi ili apate nguvu lazima atoe sacrifice. Yeah, lazima atoe sacrifice.
Mm.
So mtu anapozungumzia ati watu wanazungumzanga wanahubiri sacrifice, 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 sacrifice. Sacrifice ilikuwa tangu kitambo. Tangu wakati wa kina baba, wakina Isaka, sacrifice imekuwa tangu kitambo. Hata katika Biblia inazungumza habari ya sacrifice. So lazima wewe maisha yako toa sacrifice kwa Mungu. Si kwa kusema unalipa kwa sababu ya maisha yako, lakini jambo la kwanza Mungu mwenyewe akamwambia, naitwa nani? Ilikuwa ni Abraham, nitolee sadaka, nitolee sacrifice ya mtoto wako. Jambo la kwanza, unapompenda Mungu inamaanisha kwamba unampenda Mungu na moyo wako na mifuko yako na wanyama wako na chochote Mungu amekupatia. So unaweza utoe sadaka, umwambie Mungu, hii sadaka ninatoa kwa sababu ya shukurani umenipatia watoto, kwa sababu ya shukurani umenipatia wanyama, kwa sababu ya shukurani umenipatia shamba, kwa sababu ya shukurani umenilinda, umenitenganisha na magonjwa. Mungu, natoa hii sadaka kwako. Si kwa sababu unahonga mtu. Kuna mtu anaelewa vizuri, anasema ati Mungu wetu hawezi hongwa. Si kuhonga Mungu. Hakuna mtu anaweza lipia uhai wake, hakuna mtu anaweza nunua uhai wake, hakuna mtu anaweza nunua wokovu wake. Lakini ukitaka kushindana na wachawi, wachawi wanakuanga strong kwa sababu ya sacrifice wanazozitoa. Nawe ili pia uwe strong katika ulimwengu huu wa kiroho, lazima pia hata wewe sacrifice zako zifike mbele za Mungu, ziwe hata strong mbele ya Mungu.
Mm.
Yeah.
Labda hizo pesa ambazo babake Albert aliweza kuchangiwa na Wakenya, unajaribu kumaanisha kwamba labda angetoa kiwango fulani pia kama sadaka apeleke kanisani ama ingekuwaje? Ni sawa?
Kila pesa unayopata, chukua kiwango fulani pia kwa nyumba ya Mungu.
Mm. Mm.
God first. Mungu kwanza.
Mm.
Anaposema kwamba niabuduni mimi nyinyi pamoja na mali yenu.
Mm.
Huwezi kusema wewe unamwabudu Mungu, unapenda Mungu sana, wewe unaishi katika nyumba ya kifahari, lakini nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu ni nyumba ya mabati. Nyumba ya Mungu imetoboka toboka, Hata watu wakiwa nje wanaangalia, Wewe unakalia kiti mzuri, kwa nyumba ya Mungu hakuna hata kitu mzuri. Kwa nyumba ya Mungu hata mchungaji peke yake anakalia kiti ambayo plastiki ambayo inakaa imevunjika vunjika. Wewe pia baraka za Mungu zitaanza kuondokea. Kwa sababu unaposema Mungu kwanza, nyumba ya Mungu ikuwe na utukufu kwanza, kwako kutakuwa na utukufu.
Mm.
Hata mimi nasemanga kwanza, ili niwe na madhabahu strong, ili nifikie watu wengi duniani, kwanza nilijenga madhabahu. Nilitangulia na madhabahu, sikutangulia na nyumba yangu kwanza, sikutangulia na gari, sikutangulia kwanza na maisha na kukaa nyumba nzuri. Kwanza ninakumbuka nilipokujenga madhabahu ya kwanza, nilipojenga madhabahu ya kwanza nilikuwa nakaa nyumba single room. Lakini nikaenda nikajenga madhabahu kwanza. Na nilipojenga madhabahu kwanza, yale madhabahu yamenipigania mpaka sasa. Nilipojenga yale madhabahu yaliniwezesha kutoka kwa wheelchair. Mtu ambaye nimekaa kwa wheelchair miaka 7, lakini baada ya kujenga yale madhabahu yalizungumza kwa niaba yangu.
Mm.
Tangu wakati huo mimi wachawi wamejaribu kupigana na mimi, wameshindwa. Kwa sababu nami nisema mimi nami nitatoa sacrifice ambayo ni ya dhamana kushinda ambayo wachawi wanatoa wapi? Kwenye madhabahu yao. Si wachawi wanapelekanga mbuzi, wanapeleka ng'ombe.
Mm.
Lakini mimi nikasema mimi sipeleki ng'ombe kwa Mungu, sipeleki mbuzi kwa Mungu, lakini wacha nijenge kanisa. Unajua dhamana ya kanisa ni pesa ngapi? Na nilipojenga lile kanisa, nikajenga yale madhabahu yakawa strong, bas. Na hata si kanisa langu nilijenga.
Mm.
Si la mchungaji wangu nilijenga, lakini nilipata tu mchungaji mahali ambaye kanisa lake limekaa katika hali ya kudharaulika. Na Mungu akaniamuru nijenge lile kanisa. Nikajenga lile kanisa likawa na utukufu. Kuanzia wakati huo mpaka saizi Mungu amekuwa akinipigania dhidi ya wachawi.
Mm.
Wachawi hawawezi nifikia. Mimi nasemanga hata kama ni mchawi kutoka wapi, hata nitazame kwenye kioo hata niona.
Mm.
Sababu najuanga nilijenga madhabahu ya kunipigania.
Mm.
Hata mimi hata wanikujie katika magonjwa. Nasemanga mimi hata ugonjwa ukija, utakuja na uende.
Mm.
Utaniacha nikifanya kazi ya Mungu.
Labda kuna mtu anaweza kuwa anataka ana hiyo roho ya kujenga madhabahu unavyosema, lakini dunia siku hizi imekuwa na changa changa nyingi. Watumishi wa Mungu kidogo mnatukanganya. Leo tunapata mnazungumza hivi, tunapata leo wamefanya hivi. Watu wanachanganyikiwa, mtu atajua ni wapi pa kujenga madhabahu.
Jambo la kwanza, Biblia inasema kwamba mti hujulikana kwa matunda. Mti hujulikana, mtunda mchungwa hauwezi zaa mwembe. Jambo la kwanza, angalia huyu mtu nia yake ya kuhudumu ni nini? Kwa sababu mimi jambo la kwanza nasemaga nia yangu ya kwanza kanisani ni kuhubiri wokovu. Watu wampokee Yesu na waweze kupata uzima wa milele. Wachungaji ambao focus yao iko katika kuhubiri kutoa, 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 kutoa. Give, you shall receive. Toa, utaenda ng'ambo. Toa, utajenga nyumba. Toa, utanunua gari. Hiyo sio injili, hiyo ni injili potofu. Hubiria watu, jambo la kwanza, wampokee Yesu Kristo. Ukishampokea Yesu, hubiria watu maisha ya utakatifu. Encourage watu vile watakaa katika safari, watatembea katika safari ya kwenda mbinguni. Biblia inasema kwamba mtafuteni Mungu kwanza na haya mengine yataongezewa. Wafundishe watu kwanza kuwatafuta Mungu. Ukifika mahali wanafundisha utakatifu, mchungaji anafundisha watu kuhusu kutafuta mbingu. Mahali pale ukipanda dhabihu yako, ukijenga madhabahu yako, yale madhabahu yatakupigania. Lakini enda mahali ukute mchungaji ako na gari 5, ukute mchungaji pale ako na estate, kuta mchungaji mahali pale yeye ndio sijui ana own company gani, Anapohubiri pale anaanza kuambia watu venye ametembea nchi nyingi, ameenda Amerika, ameenda wapi, ameenda wapi, na anaambia watu habari ya kutoa na kubarikiwa. Hapo then ume lose focus yako. Na unajua watu wengi siku hizi hawataki wachungaji wanaohubiri utakatifu. Hawataki uchungaji wanaokemea dhambi. Unaona mchungaji kama anakuambia kuja vile ulivyo na dhambi zako. Bora utoe utabarikiwa. Bora usimame na kazi ya Mungu utabarikiwa. Jambo la kwanza ni holiness. Jambo la kwanza ni roho yako iwe imejuana na Mungu. Yule mchungaji atakusaidia kiroho, atakusaidia kuinuka kiroho. Huyo hapo ndio mahali ambapo unahitaji kwenda kujenga madhabahu yako. Usijenge popote. Usiende mahali ukute umati, mchungaji na umati wa watu milioni 1 useme hapa kuna Mungu. Hapana. Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni ni njia nyembamba, na ni wachache watafanya nini? Watapitia mahali pale. Saa hizi watu wengi huwa wana mimi wa labda wananilaumu, hata wachungaji wengi wananilaumu, wanasema kwa nini wewe mchungaji ukaacha kwenda kufungua na vile unajulikana dunia mzima, mbona huendi kufungua kanisa town, unaenda kwa slums? Huko kwa slums huko ndio Mungu alinitoa. Huko kwa slums kule ambapo watu wanateseka, huko ndio Mungu alinitoa. Mahali ambapo naenda kuhubiri lazima nibebe chakula, lazima niende na unga nipatie watu. Lazima niende na nguo nipatie watu. Hapo ndio mahali mimi naridhika nikiwa mahali pale. Na nasikia vizuri ninapoenda hapo hivyo, ninahubiria watu wenye njaa na wapatia kitu, naenda kupika kaunga, na mimi nasikia hapo nimeridhika moyo wangu. Na mimi jambo la kwanza huwa nahubiri nchi sana sana. Mimi injili yangu huanga nahubiri si ya kupokea, ni ya kutoa. Ni ya kwenda kutoa. Maana napoenda pale kile Mungu amenibariki nacho, mimi naenda natoa kwenye slums kule. Napeana unga kwenye slums kule. Kwanza nahubiri upendo kwanza. Ukipata mtu amelala njaa, mpe kitu cha kukula, kisha unamwambia Yesu anakupenda, anasema kweli huyo Yesu ananipenda. Kama amenijali nilikuwa nalala njaa, ananipenda. So mimi huduma yangu ni ya kwa slums kule. Na kule kwa slums nimeona Mungu akinipigania. Kwa sababu mahali pale siendi kwa slums, mimi siendi kupokea sadaka. Angalia sadaka ya slums ni shilingi 500. Uko na watu, uko na washirika 500. Lakini sadaka inayotoka pale ni shilingi 500 ama 1000. Haiwezi lipa nyumba. Haiwezi lipa hata rent ya kanisa. Haiwezi hata weka mafuta kwenye gari. Lakini napohubiri pale, natoka mahali pale, hata hiyo sadaka yenyewe ya 500 sifiki nayo kwa nyumba. Kuna mtu anakuja anakuambia, "Pastor, mtoto wangu amefukuza shule. Anahitaji shilingi 200 kwa shule. Anahitaji shilingi 500 kwa shule." Unaziwacha pale zote. Unapotoka pale Mungu anakushughulikia.
Amen.
Na mimi nasema kwamba katika safari, katika huduma hii ni Mungu ananishughulikia, si mwanadamu.
Mm.
Kama uko mahali pale, labda ungeitaka kuwa msaada pia kwa hii huduma, Mungu atakuongoza.
Mm. Labda mchungaji, unapomalizia tu na kupeana labda namba yako ya simu tu, ningependa kumaliza na swali hili moja tu. Labda unahisi kwamba maombi yangeweza kufanyiwa nyumbani kwa kina Albert kabla ya mazishi ama ikoje?
Obvious, Mungu kwanza, God first. Eh? Usipotangulia na Mungu utatangulia na nani? Kama utatangulia na Mungu basi utatangulia na shetani. Jambo la kwanza mimi ningesema katika ile boma, kabla ya mambo yote, Mungu kwanza. Wangetanguliza Mungu kwanza katika ile boma. Maombi yafanyike mahali pale kwanza. Watumishi wa Mungu waitwe kwenye boma ile wafanye ibada kwanza. Lakini si kuja mahali pale kusherekea na kuita wanasiasa ambao wengine wamevalia ngozi ya kondoo, wengine ambao mikono yao imekuja imejaa damu, wakuja kuzungumza mahali pale. Bado atakuwa anafanya madhabahu yale yazidi kuwa strong. Baba Ojwang anaweza kupewa millions na wanasiasa. Wanaweza mnunulia hata magari, wanaweza mnunulia hata wamjengea hata manyumba ya kifahari, lakini jambo la kwanza watamsaidia kuvunja madhabahu ambayo anapigana nayo? Hawatamsaidia. Watakuja tu pale wazungumze uongo, wampake mafuta, awasifu, watoke pale, na bado atazidi kuishi maisha yale yale aliyokuwa anaishi. So kitu kizuri ambacho hakiishi na kitadumu ni wakati unapomkaribisha Mungu katika nyumba yako, wakati unapokaribisha Mungu katika boma yako. Unapokaribisha Mungu katika boma yako, Mungu hataondoka. Ataketi na wewe, atakaa na wewe, atatembea na wewe siku zote, atakuongoza na siku zote atakuwa mwaminifu kwako. Natumai kwamba nimemaliza.
Alright, namba yako ya simu.
Nambari yangu ya simu 0722 744 672. 0722 744 672. Na kuna nambari nyingine 0721 777 388, 0721 777 388. Zote ziko kwenye WhatsApp, zote unaweza piga. Kama uko ng'ambo, jambo la kwanza, zoea kunipigia labda na namba yako direct ambayo naweza kupata naye baadaye. Maana mimi siko tu pale kungoja simu ya mtu mmoja. Utakuta napigiwa simu more than 1,000 calls per day. So ukipiga simu yako kama unapiga na kadi, nikose kuchukua, niandikie ujumbe kwa WhatsApp. Mimi nasemanga zote kazi anafanyanga, mimi nalalaga saa 8 ya usiku. Namba zote ambazo nimejaribu kupigiwa kwenye WhatsApp message zote lazima nikujibu. Na lazima nikuambie ni wakati gani tutaongea na wewe kwa simu, tuongee one on one. One on one. Na kama uko within Nairobi, nakwambia njia rahisi, badala ya kunipigia simu, njoo afisini tuonane. Niko na afisi yangu ambayo ninaweza onana one on one. Kuna watu ambao hawatakangi mambo yao yawe wazi kwa watu. Na sababu nimetenga ofisi, niko na ofisi mahali Kangundo Road, niko na ofisi yangu. Unaweza kuja tukae na wewe, ukuje tukae na wewe tuongee bila haraka, na uniambie ungetaka nikusaidie namna gani kiroho. Na ninaamini ya kwamba yote yanawezekana.
Mm.
Hakuna jambo linamshinda Mungu. Kama Mungu alinitoa kwa wheelchair, wewe ni nani asikutoe katika hiyo hali?
Mm.
Mungu anaweza. Yes.
Alright, asante sana Askofu kwa muda wako, na bila shaka mtazamaji, mimi nafunga langu jamvi.